Yule mama ni mama yako mzazi
Yeah, yule ni mama yangu mzazi kabisa.
kabisa.
Yes.
Imekuwaje mama yako anaenda kwenye TV anaongea vile?
Sijui nisemaje, lakini alifanya au alifanyishwa vile kutokana na sababu za watu ambao wamemfanyia. Maana yake chanzo sijui nisemaje, chanzo I think sijui ushai kuona ushajua kwamba kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi
Naona unamposti pia.
alinibariki gari aina BMW X5.
Ile ina shilingi ngapi ile? Ngapi? How much is that car?
Mimi najua tu ni gari yenye thamani kubwa manake ya, kwa sababu nikisearch nilisearch BMW X5 ikaja kama dola 100,000, dola 100,000 sio na so dola 100,000 sio kama shilingi ngapi, I think zaidi ya milioni 100 na umeona.
Yeah. Mimi mwenyewe nalitaka ile gari zuri.
Yeah, sawa, nzuri sana.
So ulikabidhiwa na Dr.
So
Jodevi na ambao alikuwa maarufu sana in Arusha, na sasa hivi kwa Dar es Salaam anaendelea kujizolea umaarufu, yeye ni nabii anavyojiita.
yes. Naam.
Akakabidhi gari yenye thamani zaidi ya milioni 100.
Yeah.
Ndio tatizo lilipoanzia hapo.
Hiyo ndio tatizo lilipoanzia, kwa maana
Sogea kwenye mic vizuri.
yeah, kwa sababu mimi nipo mkali, nipo zaidi ya miaka 5, maana yake mamangu yuko pale zaidi ya miaka 5, lakini je kutokea vitu kama hivi ka happen. Lakini hata kipindi nakabidhiwa gari, nabii mkuu alisema gari nakukabidhi, lakini kuna vitu vingi vita happen. Na hata ilivyotokea akasema hilo mbona mwanzo katika vitu ambavyo nitakupa vingi vitatokea vya ajabu, lakini usikate kwa sababu imani ndio kitu kikubwa. Of course yule ni mama yangu, lakini kuna watu walimshinikiza afanye interview zile, umeona, akafanya vile kama alichokifanya. Hata hivyo hapa nimetoka pia kwa mama kuongea naye. Nimetoka nikamwambia mama, kwa nini imekuwa vile? Yani imekuwaje sijaelewa mpaka umefanya vile. Yeye mwenyewe ajua, akatoa analia, akasema mwanangu nisamehe kwa sababu nilifanya vile kwa kushinikizwa, sikujua nini kinaenda ku happen, nini kinaenda kutokea. Umeona, nikasema okay, wewe sio mtu wa media na hujui chochote. Kwa hiyo mimi najua siwezi kukulaumu kwa sababu mama yangu wanasemaga mzazi akosei, mzazi akosei kwa sababu ushasema vile.
Kweli.
Asilimia kubwa wa Tanzania wanaamini hicho ambacho umewaaminisha, japo hakina ukweli, si ndio? Anasema kweli bwana, mimi niliambiwa hivi nifanye hivi, kama fanya mama ushafanya. Lakini mimi naonekana sio mtu ambaye nakusaidia japokuwa sio ukweli. Umeona, hata kama yes, mama yangu matatizo yake ni mengi kuliko hata kipato tunachokipata. Huo ni ukweli Diva, acha tu nikwambie ukweli. Mama yangu mimi, mama yangu pia babangu maskini. Nipo mimi ndo familia yake maskini, bado sijafanikiwa kusema naweza nikampa mama yangu milioni 10, milioni 20 kwa mwezi, bado sijafika uwezo huo, umeona bana. Bado najitahidi kupambana kuhakikisha maisha yangu yanakaa vizuri na watu wananitegemea, mama yangu, baba yangu na kadhalika. Labda mfano kwa tu ile interview ndio ujue kama kuna watu walitengeneza, kwa maana ilionekana mpaka mama anakula ugali na sukari, umeona?
Na sukari.
Ya, ugali na sukari. So ni kitu ambacho of course kilitengenezwa, lakini pia imeonekana mama yake mkali wenu. Sasa mimi wa tatu kwetu, maana kuna kakaangu wa kwanza ana maisha yake mazuri tu, kakaangu wa kwanza, na dada yangu ananifuata, na mimi na dogo zangu, lakini mama ana kaka zake, ana dada zake Dar es Salaam hapa wanaishi maisha tu mazuri. Inawezekana vipi ukaruhusu, sio nitoe mimi basi, tuseme mimi simsaidie mzazi, wataruhusu vipi dada yangu, kakaangu, kaka zake mama yangu waone mama yao wanaishi maisha magumu kiasi kile? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetengenezwa, na of course wamefanikiwa kwa sababu watu wanatengeneza content ili waende, yeah.
Kwa sasa hivi watu wanatengeneza sana content, yani sana.
Ili watu waende, ili watu waende hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwa walivyoona nabii amenipa gari ile, kwa hiyo kwa hata katika nilikuwa naona of course kwenye video zao wanazungumzia mama, pia wanaweka zile picha za nabii, then wanavyofurahia kupewa gari, kupewa baadhi ya hela. So mimi nikaona okay, kumbe hii imeuma. Mimi yani nimechukulia, niliumia first time, lakini baadaye kuna watu wakaniambia no, hii mbona kitu cha kawaida. Lakini of course nililia, kiukweli sio mwongo Diva, niliangalia nililia, afu niliumia sana, nikasema oh, come on.
Ulilia?
Kwa nini? Lakini kwa mtu akaniambia sasa wewe huyu ni Kwisa, nikamwambia okay, Juma Lokole, Yesu unajua vizuri, akasema ah okay basi.
Lovey dovey.